Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kaenda nikamuita nikamwambia, John, amka twende basi ukasukutwe. Ananiambia mama siswaki naumwa huku mdomoni. Nikamwambia twende basi nikakuogeshe. Nimefika hapo sasa ndo namuogesha. Na mvua wangu nikakuta amepigwa fimbo kwenye uti wa mgongo kumevimba, kuna lengelenge la damu kwenye uti wa mgongo na hapa mwanzo wa uti wa mgongo kutokea chini. Amevimba nako pia hadi kumekea ukungu wa damu kweusi. Kwenye paja nako kuna alama ya fimbo imekea hadi bluu kabisa. Kwenye mguu nako amevimba mguu hadi mguu unaonekana kabisa short. Nikamuuliza John, umefanyaje? Mbona na hapo kwenye mbavu kuna lengelenge la umefanyaje? Akaniambia mama, nitakwambia. Kwani unasikiaje? Akaniambia mama, hapa kuna uma, nikahisi ni kichomi. Nikamwambia hapo umefanya nini? Mbona umevimba? Niambie ukweli. Nilikuwa na anko wake huyo Evans. Evans akamwambia shangazi, mtoto amepigwa huko shuleni, fuatilia huko shule. Nikamwambia ngoja nimuulize mpaka hadi aniambie ukweli. Jona umefanyaje? Jona akaniambia mama, nitakwambia. Nikamwambia niambie sasa. Akaniambia mama, nilianguka. Nikamwambia huwezi kuanguka uumie mguuni na huko mgongoni. Nikamwambia nakuchapa hadi useme ukweli. Nikachukua kafimbo kamturuanda kadogo. Kwa sababu hana tena sehemu hata kuchapa. Nikamwambia unaona hii fimbo nitakuchapa nayo. Akaniambia mama usinichape tena nakwambia. Ni mwalimu wa field alinichapa tulivyoshuka na Badiana akatuacha pale saa 1 kamili tulipoingia kule shuleni. Mwalimu alitukamatia getini nikiwa mimi na Joeli na nani na huyu Meshaki. Wenzangu akakinga na mabegi, mi begi langu lipo juu, ndo mwalimu akanichapa. Ile nimeruka na hangaika damu nilipoona maumivu yamenizidi akanichapa nyingine, akanichapa, akanichapa. Mwisho wa saa akanisukuma hapo akanipiga na fimbo tena hapa pembeni. Na wakashuhudia lile tatizo, waliniambia kwamba mtoto katika kupigwa kwake kuna sehemu walipasua sehemu ya kwenye ini, kwa ile damu ilivujia ndani kwa ndani, yani kwa ile damu yake yote ilikuwa inaingia tumboni, haifanyi kazi, ndio maana muda wote alikuwa hana damu.
Tumboni.
Unaona? Mwishoni kabisa anakuja kuniambia mtoto ana saratani ya damu. Yule daktari niliyekesha naye pale akaniambia ngoja nikwambie tu ukweli. Mtoto ana saratani ya damu wala nini, kikubwa nakwambia tu ukweli. Na tushii kufanyia mtoto kama kitu kama hichi na akapona na sengine wengine akupona. Ila jaribu tu kuwa tu tayari kwa yote, kwamba kuna kupata na kukosa.
Mimi ni bibi wa mtoto Jonathan Stephano Makanyaga. Kwa jina langu ninaitwa Benedicta Rio.
Junior, chukua hiyo baskeli nenda kwa Mama Lucy.
Nilikuwa ninaomba tu kitu kama hichi kitendo kilichofanyika kwa mjukuu wangu kutokana na shule ya Mrupanga inavyoadhibu watoto kuwahi shule saa 12 kasoro waweze wawahi namba saa 1.
Eh? Mwambie namuomba mpigie Maro aje hapa nyumbani mara moja. Aje amchukue watu chapu mara moja. Mwambie asichelewe, namuomba basi sasa hivi. Mwambie kuna watu wanataka kwenda huko shuleni.
Watoto njiani wako ni giza, mambo yako. Watoto njiani hakuna hata mtu mzima ameshapita, ni vile vitoto vidogo vinapita.
Kwani hapa namuomba
Mimi naomba kitendo hichi serikali itie macho pamoja na wakuu wote wa nchi hii. Naomba na Mama Samia akanye sana kitendo hichi kuhusu hao walimu wanavyoadhibu watoto hivyo namna hiyo. Ninaomba sana serikali niangalie kwa hilo, maana kitendo hichi sio kwangu tu kimetokea, na hapa jirani kuna mwingine alipigwa siku hiyo hiyo, lakini akasaidika na lile begi alikuwa amebeba mgongoni. Huyu ndio akufanikiwa kulini kujizuia nalo.
Jeshi la Polisi linawashikilia walimu tarajali wapatao watano wa mafunzo ya ualimu kwa mahojiano baada ya kuripotiwa na bibi wa mwanafunzi huyo aitwaye Jonathan Stephano Makanyaga, huyu ana miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Mrupanga, kuhusika na kifo cha mwanafunzi huyo. Inadaiwa mwanafunzi huyo aliadhibiwa na walimu hao kwa fimbo Februari 28, 2024 kisha kupelekwa hospitali ya rufaa KCMC bila kutoa taarifa polisi na alifariki dunia tarehe 11 mwezi wa 3 2024 akiwa anapatiwa matibabu hospitalini hapo. Jeshi la Polisi lilipokea taarifa ya kufariki kwa mwanafunzi huyo tarehe 11 mwezi wa 3 2024 na kuanza uchunguzi mara moja, ikiwa pamoja na kuwakamata walimu hao kwa mahojiano. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa mazishi. Uchunguzi umekamilika na shauri limepelekwa ofisi ya mashtaka kwa ajili ya kulitolea maamuzi ya kisheria.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.